Bwana hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hapa teknolojia inaongelewa kwa lugha nyepesi kabisa ili uweze kuweza kuelewa ni mambo gani ambayo yanaendelea duniani katika masuala ya technology sasa hivi. Ila washikaji zangu, habari ni kwamba sasa hivi YouTube channel ya Snashtz Tanzania, ile ni channel ambayo itakuwa inatoa habari za technology peke yake. Kama ni mpenzi wa filamu, movies in Swahili, ipo YouTube channel nyingine ambayo yenyewe huko inatoa update zote za filamu, review za trailer, review za movie, update zote utazikuta huko. Tembelea Instagram, kuna page ambayo inaitwa Movies in Swahili. Hapo utaona link, hiyo link kwenye bio itakupeleka moja kwa moja katika YouTube channel ya Movies in Swahili. Ama tembelea page yangu ya Instagram Snashtz, pale pia huwa natoa post na kutagi ile page ya Movies in Swahili, ambapo huko ndo utapata link ya kukupeleka katika YouTube channel ya Movies in Swahili. Nenda kule sasa hivi madude yote ya movie yanaangushwa kule. Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakugusia masuala ya technology kwa lugha nyepesi kabisa, au sio? Bwana, leo nataka nikwambie kuhusiana na kitu kinaitwa LTPO ambacho kirefu chake ni Low Temperature Polycrystalline Oxide. Hii ni aina ya display ambayo sasa hivi makampuni mengi wanatumia kitu kinaitwa LTPO. Sasa LTPO ni nini? Hata Samsung kwenye Samsung S22 Ultra sasa hivi wamekuwekea kitu kinaitwa LTPO katika display yao. Yaani unaambiwa ni display lakini ni LTPO. Swali linakuja pale pale, LTPO ni nini na inafanya kazi gani? Mimi kazi yangu ni kukurahisishia ili uweze kuelewa. Bana, hii ni technology ambayo walianzisha Apple na walianzisha kwa mara ya kwanza katika Apple Watch Series 4, lakini wakati walipoanzisha watu wala hawakuona impact yake. Impact ilikuja kuonekana katika Apple Watch Series 5, watu wakaona impact ya LTPO jinsi ambavyo inafanya kazi katika display. Unajua, wakati kipindi technology ya display inaanza tulikuwa tunatumia kitu kinaitwa LCD. Baada ya technology kuwa kubwa zaidi, tukahamishwa katika LCD tukapelekwa katika OLED. Kirefu cha OLED ni Organic Light Emitting Diode. Nitakwambia kwa nini walihama katika LCD na kwenda katika OLED. Unajua, katika display yoyote ambayo wewe unatumia, iwe ni smartwatch, smartphone ama ni TV, display yoyote ambayo inaonyesha kitu chochote kile, iwe ni picha, still picture, iwe ni video, display yoyote, hata kama haina picha, haina video, hata kama unaangalia saa, as long as kwamba ni display, kuna kitu kinaitwa pixel ambapo kipo katika hiyo display. Zile pixels ni vibox vidogo vidogo ambavyo vipo ndani ya hiyo display ambavyo kwa pamoja vikiungana ndo vinatengeneza picha ambayo wewe unaiona. Sasa wakati kipindi kile inatumika LCD, kila pixels ambayo ipo katika display ambayo wewe unaitumia, mfano labda katika simu yako, kila pixels ambayo ipo inatumia mwanga mmoja. Yaani mwanga mmoja ambao unatoka katika ile simu ndo ambayo unahusika kumulika katika kioo kizima. Kwa hiyo kila pixel ndani ya kile kioo kinatumia mwanga mmoja ambao mwanga huo unatakiwa ugawanyike, uende katika kwenye kila pixel. Sasa ikitokea labda unaangalia picha ambayo huyo mtu juu amevaa kofia nyekundu, chini amevaa shati jeupe, katikati suruali ya njano, maana yake ni kwamba kuna sehemu zile zenye rangi nyeusi, mwanga unapozidi kuwa mwingi zaidi, ile rangi nyeusi inazidi kukolea zaidi, kwa sababu mwanga ambao unatumika ni mwanga mmoja tu. Baadaye wakahama katika LCD na kwenda katika OLED. Uzuri wa OLED ni kwamba kila pixel ambayo ipo katika display yako inatumia mwanga wake, yani haitegemei mwanga mmoja, yani kila pixel inabeba mwanga wake kwa kujitegemea. Kwa hiyo kila kibox kimoja kina mwanga wake. Kwa hiyo tunasema ya kwamba kama katika ile picha ambayo unaangalia kuna sehemu ina rangi nyeusi, kwa hiyo maana ile sehemu yenye rangi nyeusi itabeba rangi nyeusi peke yake, kwa sababu kila kipixel cha pale kwenye rangi nyeusi kimechukua mwanga wake. Kwa hiyo unaona kabisa ile picha inakupa details zote ambazo unatakiwa kuziona. Kwa hiyo unajua sasa hapa kuna kitu fulani, hapa ni rangi nyeusi, hiki ni kiza, hapa ni nini, haikunyimi kuona details. Huo ndo uzuri wa OLED. Lakini baada ya kutoka katika LCD na kwenda kwenye OLED, wakagundua ya kwamba katika simu kuna kitu kinaitwa refresh rate. Refresh rate ni nini? Pale ambapo umeshika simu yako unatumia, mfano umeingia katika Instagram, una scroll haraka haraka kupandisha juu kusoma habari. Kama simu yako ina refresh rate ndogo, utaona inatengeneza motion blur. Motion blur ni kitu gani? Pale ambapo una scroll haraka haraka, utaona macho yako kama vile katika display kunatengeneza ukungu, kwa sababu hiyo simu ina refresh rate ndogo. Kwa hiyo simu ambazo zilikuwa ni simu kubwa wakawa wanaweka refresh rate kubwa, kwa sababu pale ambapo utakuwa una scroll haraka haraka ama unacheza game, ile refresh rate iendane na jinsi ambavyo motion ya screen yako ilivyo. Lakini sasa baadaye Apple wakaja na kitu kinaitwa LTPO ambayo ni low temperature polycrystalline oxide. Sasa hii ni aina ya kioo ambacho chenyewe kina transform refresh rate. Wanakipa ruhusa iko kioo cha kuweza kuchange refresh rate kutokana na kitu ambacho wewe unakifanya sasa hivi. Mfano Nakwambia Samsung S22 Ultra inatoka kwenye refresh rate ya 1 mpaka kufikia 120 Hz. Maana yake ni kwamba pale ambapo umechukua simu yako ukiingia katika sehemu ambayo inahitaji refresh rate ya 60, basi kile kioo automatic kitakuwa katika refresh rate ya 60. Ukicheza game, hii game inataka refresh rate ya 120, kile kioo automatic kitahama na kwenda katika refresh rate ya 120. Huo ndo uzuri wa LTPO. Na uzuri mwingine, kwa sababu kile kioo kinahama automatic, basi inasaidia sana kusave battery ya simu yako. Itatumia refresh rate kubwa pale ambapo patakuwa panahitajika refresh rate kubwa, itatumia ndogo pale ambapo itakuwa inatumika refresh rate ndogo. Japokuwa nikikupa simu ambayo ina LTPO display na nikikupa simu ambayo haina LTPO display, unaweza usigundue. Mfano sasa hivi chukua Samsung S22 na S22 Plus and then chukua Samsung S22 Ultra, kwa sababu Ultra peke yake ndo ina LTPO, lakini hautaona tofauti yoyote ile, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kuviangalia kwa makini sana, ndio utagundua kwamba okay, hii display ni LTPO. Inasaidia sana kusave battery. Japo mimi kwangu nasema ni kitu ambacho hakina impact kubwa sana kwenye simu, kwa sababu hata Apple wenyewe walipoanza walianza katika smartwatch zao zile, Apple Watch, ndio wakaweka hiyo technology. Nadhani kwenye saa ni nzuri zaidi, kwa sababu unajua simu hata kama ikiwa na LTPO isiwe na LTPO, ikiisha betri vipi, lazima tu utakumbuka kuchaji simu yako. Kwa kitu kama saa nadhani ni vyema kuweka kitu kama hiko, kwa sababu isaidie kusave chaji, kwa sababu unajua kuchaji saa sio sana. Mimi nina smartwatch lakini inaweza kukaa hata siku 3 imezima, sikumbuki kama imezima kwa sababu sichaji sana, lakini simu pale ambapo itakuwa imezima lazima tutachaji. Kwa hiyo na pia nadhani hata kama ina save battery, haisave battery kwa kiwango hiko kikubwa sana. Hapo mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kama bado hujanielewa, hakikisha una comment hapo chini niambie ni kitu gani ambacho hujaelewa. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ni ile ile, tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutokea kwangu. Bana, asante sana.